Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Klabu ya soka ya Simba ni moja kati ya klabu ambazo zina ushindani mkubwa sana. Tukiongelea klabu ambazo zina mashabiki wengi katika nchi ya Tanzania, hutoiacha kuitaja klabu ya soka ya Simba pamoja na klabu ya Yanga. Siku ya leo tutaenda kuambia tofauti iliyopo kati ya wachezaji wawili ambao wachezaji hao ni wapya kwa kila klabu. Hapa tutaenda kuambia tofauti iliyopo kwa mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Simba pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Yanga. Moja kwa moja basi ngoja tukwambie kwanza klabu kuhusiana na klabu ya soka ya Simba pamoja na klabu ya soka ya Yanga. Tunaona klabu ya soka ya Yanga kwa sasa imefanya maboresho ya usajili mkubwa sana katika ligi kuu nchini Tanzania, na katika klabu yao basi tumeona wameweza kubadilisha takriban wachezaji 15, ambapo tumeshuhudia ni moja kati ya klabu ambayo kwa sasa inalitaka lile taji la ligi kuu nchini Tanzania. Pia kati na hiyo basi tunaona klabu ya soka ya Simba pia kwa upande wao tunaona ni moja kati ya klabu ambayo kwa sasa imeweza kufanya maboresho katika kikosi chake, ambapo tumeona katika safu ya viungo imeweza kuongeza wachezaji, pia katika safu ya washambuliaji na mabeki wameweza kuongeza washambuliaji. Kwa hiyo tunaona kuelekea katika ligi kuu nchini Tanzania kwa msimu huu basi kutakuwa na upinzani mkubwa sana, especially kwa klabu ya soka ya Simba na klabu ya Yanga. Lakini kwa upande mwingine unavyoambiwa klabu ya soka ya Simba wameweza kumsajili Morrison akitokea Yanga, lakini kwa upande huyu ni raia wa Ghana kwanza Morrison, lakini kwa upande wa Yanga wao tunaona wameweza kumsajili mbadala wa Morrison anayefahamika kwa jina la Tuisila Kisinda anayetokea kule katika klabu ya AC Vita na ameweza kusajiliwa kwa dau kubwa sana, na ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanakadiriwa kuwa na dau kubwa sana nchini Tanzania hapa kwa sasa, na pia huyu ni raia wa Kongo. Kwa hiyo unavyoona alivyo Tuisila Kisinda pamoja na Bernard Morrison, wote mchezo wao ni sawa, lakini kila mmoja kila kizuri kina mapungufu na kasoro yake. Hasa moja tu tukakwambia tofauti iliyopo kwa mchezaji Tuisila Kisinda pamoja na Bernard Morrison. Kwa upande wa Morrison ni mchezaji ambaye cha kwanza akiwa ana mpira basi fahamu kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kaleta madhara muda wowote katika lango ama katika goli la wapinzani, kwa sababu waga harudi nyuma na anaenda mbele kwa kasi, na tunamwona ni mchezaji ambaye anaweza kutengeneza pasi za mwisho akiwa anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji kama winga wa pembeni. Hiyo ni sifa mojawapo ya Morrison. Lakini kwa upande wa mapungufu yake Morrison, basi ni mmoja kati ya wachezaji ambao timu ikiwa inashambuliwa basi hutomuona uwanjani, kwa sababu mchezaji huyu hakabi sana uwanjani. Yeye kazi yake ni kuanzisha mashambulizi, hakabi. Lakini kwa upande mwingine tunamwona mchezaji ambaye hakabi. Kwa hiyo akipata timu ambayo inamshambulia basi mchezaji huyu Morrison wa Simba hataweza kuonekana uwanjani na timu inaweza ikaelemewa sana. Lakini kwa upande wa mchezaji Tuisila Kisinda, sifa yake ya kwanza, ana spidi kubwa sana na anaweza kupunguza wachezaji wengi sana kama mchezaji Morrison alivyo. Pia tunamwona ni mchezaji ambaye timu ikiwa inashambuliwa basi anaweza akafaa, kwa sababu waga anarudi kwenda kukaba. Pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanaanzisha mashambulizi makubwa sana, na ni moja kati ya wachezaji ambao unavyoambiwa, lakini mchezaji huyu anaweza akaanzisha mashambulizi kwa sababu ya uwezo wake binafsi, na ni moja kati ya wachezaji ambao huaga wanaweza kutembea na mipira na kukimbia kuwafuata mabeki hivi, na silaha yake ni spidi, ana spidi sana mchezaji huyu. Lakini kwa upande timu ikiwa inashambuliwa basi huaga anakaba sana Tuisila Kisinda. Kwa upande mwingine, faida ya Morrison katika kikosi cha Simba, basi unaweza kuambiwa Morrison ni mchezaji ambaye tayari ana uzoefu na ligi kuu nchini Tanzania. Tumemwona ameweza kuitumikia Yanga, kwa hiyo anavijua viwanja vya Kitanzania na ana uzoefu na viwanja hivyo. Kwa hiyo tunaona hii ni faida kubwa sana kwa Simba kuhusiana na Morrison. Lakini kwa upande wa Yanga kuhusiana na Tuisila Kisinda, ni mchezaji wa kigeni na hajawahi kuvitumia viwanja vya Tanzania. Kwa hiyo itaweza ikamchukua ugumu sana kuizoea ligi ya Tanzania, labda msimu huu asifanye vizuri, msimu ujao akafanya vizuri, ama kuendelea katika mzunguko wa pili ndo akaanza kuonekana makali yake. Kwa hiyo tunaweza kusema ni faida kwa Simba na hasara kwa Yanga. Hayo ndiyo tumeona kidogo mapungufu na uzuri wa wachezaji wao wawili, Bernard Morrison ambaye anaitumikia klabu ya soka ya Simba ambaye ni raia wa Ghana, pamoja na mchezaji anayofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda, yeye ambaye anacheza katika klabu ya Yanga, ni ingizo jipya hili, na tunamwona ni moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wanatarajiwa kuonyesha mambo makubwa sana katika kikosi cha Yanga. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, kati ya Bernard Morrison pamoja na Tuisila Kisinda nani mkali? Tuambie katika session ya maoni, na kwa sababu gani unamchagua mchezaji huyo. Kama Tuisila Kisinda, tuambie ni Tuisila Kisinda katika session ya maoni hapo chini. Usiache kucomment kama mdau kweli unayelifuatilia soka la kibongo. Kwa hiyo comment hapo chini tukujue wewe ni shabiki wa timu gani. Yeza Simba utacomment Morrison, ama Yanga tunakujua tu utacomment Kisinda. Kwa hiyo tunasubiria majibu yako hapo kama mdau wa nguvu. Leo tunataka tuone ni timu gani ambayo itashinda kwa comment kuhusiana na mambo ya mashabiki. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Tunachokujisi tu ni usubscribe, usiache comment, kulike na kushare video hii katika magrupu ya wanayanga na wanasimba. Asante, bye bye.